Chague. Haleluya. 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 Ipi sasa? Ipi sasa? Haleluya. Haleluya. Si mnichagulishe. Haleluya. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi tena.
Amen. Amen.
Unajua sikujua sana kama watu wa Nyachenda ni wazuri namna hii. Kumbe watu wa Nyachenda ni wazuri hivi.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Vijana mambo.
Shwari.
Mambo mwanangu.
Shwari mzee wangu.
Mbona muitiki? Mambo.
Shwari shwari.
Hebu kule kabisa, kule. Jamani pale tena mambo. Mambo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Nyachenda, ninyi ni watu wazuri. Naona kuna watu wengi mahali hapa. Wengine ni wa FPCT, wengine ni wa Anglikana, wengine ni wa EAGT, wengine ni wa RC, wengine ni wa Baptisti, wengine ni Waislamu, wengine ni wapagani. Lakini wote wameumbwa na Mungu, si sawa? Jamani, si sawa?
Ah.
Kwa hiyo wote wapagani na ambao si wapagani, wote tuko chini ya mbingu ya Mungu Wote tunakanyaga ardhi ya Mungu Wote hatulipi kodi.
Yeah. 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 Kabisa. Mhm. Kweli. Aha.
Kuna anayelipa kodi ya kupumua?
Amna.
Umeona Mungu alivyo mzuri Umeona alivyo mzuri Kwa hiyo nikutie moyo mwanangu ambaye husali popote, kwamba hata kama husali popote mwanangu, Mungu anakupenda sana.
Kabisa. Kabisa. Amen.
Unaishi, Unapiga pumzi, hakuna namna.
Amen.
Yaani Mungu anakupenda hata kama husali. Unaona Mungu alivyo mzuri.
Amen.
Ndio maana haudedi mwanangu, unaishi.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwajulisheni kwamba hatujaja kuhubiri dini
Kweli.
na wala hatujaja kuhubiri dhehebu.
Kabisa.
Tuko pamoja?
Amen.
Hatujaja kuhubiri dhehebu wala dini kwa sababu wote ni wa Mungu na dini zetu na dhehebu zetu hazitupeleki popote. Ila nimekuja mahali hapa jioni ya leo kumhubiri mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Na unajua kwa nini tunataka tumhubiri Yesu Kristo peke yake?
Yes.
Tunamhubiri Yesu Kristo peke yake kwa sababu katika historia ndiye mwenye historia ambayo haifanani na mtu yeyote yule duniani wala mbinguni. Yeye peke yake.
Amen.
Alikufa akadedi kabisa. Wakachimba bonge la shimo, wakalijengea na simenti Wakachukua wanaume wengi wenye nguvu, Wakawaita, wakawaambia, mwanangu huyu jamaa anaitwa Yesu, huyu amekufa.
kabisa. Yeah.
Sasa hebu zungurusheni hilo lijiwe likubwa kama nyumba. Wakachukua hilo lijiwe likubwa kama nyumba, wakazungusha, wanaume wengi wakazungusha, wakazungusha, wakaenda kwenye ule mlango wa kaburi, wakapakia pale. Halafu walipopakia pale wakasema, bwana tunaomba tuweke na walinzi Hao walinzi tunawaweka walinzi kwamba huyu jamaa alisema eti akifa atafufuka, tunataka tuone atafufukaje.
kabisa. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wameweka lile lijiwe, halafu na walinzi na bunduki. Wasema tunataka tumuone huyu jamaa huyu anajiita Yesu atafufuka, Yesu atafufuka, tunataka tuone. Kwa hiyo wakaanza kulinda na mabunduki pale, wameshika wamevaa. Yesu akasema hamna noma, nyie lindeni, itaneni maaskari wote mje hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwanaume akasema hivi, hapa lazima nichomoke.
Amen.
Hata kama walinzi ni wa dunia nzima.
Yeah.
Sasa baba, ikaja tetemeko. Ikapiga pa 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 pa. Ilipopiga wale walinzi wakasema, mwanangu hapa jamaa nataka chomoke. Hebu tuweke bunduki vizuri. Wakaanza kukoki.
Sawa.
Waka pa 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 pa. Wakaanza kukoki. Ilipopiga pa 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 pa, Yesu akasema, hamnijui. Pakapigwa giza.
Masaa matatu giza, hamna kuonana. Hiyo ndio ilikuwa advertising ya kwanza, giza, hamna kuonana. Wakati mwanangu wewe uko wapi? Mwana sikuone. Oh, mwanangu na mimi sikuone mwanangu. Baadaye ile tetemeko ilipotikisa ikatikisa ikatikisa, ilipozidi nguvu watu wakapiga mweleke.
Amen. Yeah.
Alafu wakazimia. Walikuja kuzindukana, wanasema vipi mwana, nini kimetokea? Sema jamaa ameshatoka mwanangu.
Ah.
Sasa huyo mwanaume aliyekufa akafufuka na mpaka leo anaishi, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Ndio tumekuja huyo Hallelujah.
Amen.
Huyo kumtangaza kwa sababu yeye ni kila kitu.
Amen. Yeah. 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 Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisome maneno kidogo ya Mungu. Inaitwa Ayubu 14 na mstari wa kwanza na wa pili. Inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Naomba niulize swali hili. Ni nani wote tulioko hapa tumezaliwa na mwanamke? Kama uko hapo umezaliwa na mwanamke, nyosha mkono. Aliyezaliwa na mwanaume simtaki. I don't need that. Yaani kama kuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanaume usinyoshe mkono. Waliozaliwa na mwanamke nyosha mikono. Ye. Kumbe ni wote, si sawa? Na kwa kuwa ni wote, maana yake hii issue inatuhusu sisi. Haya, sikiliza sasa. Huyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi. Si nyingi. Yeye, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Nataka nimalizie Waebrania. Waebrania 9. Hapa nitakuwa nimesoma kitabu kimoja cha Agano la Kale, halafu na kitabu kimoja cha Agano Jipya. Ili yule ambaye haamini kitabu cha Agano la Kale, yeye aamini kitabu cha Agano Jipya. Halafu yule ambaye haamini kitabu cha Agano Jipya, yeye aamini kitabu cha Agano. Umeona hiyo kitu ilivyokaa vizuri?